Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin nabiyina wa qudwatina wa qurratu a'yunina Muhammadun bin Abdillah alhadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala hadiyihim ila yaumiddin, amma ba'du. Usi nafsi wa iyyakum bima amara Allahu fi kitabi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Maashira almu'minin, ahbaba rasulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayusia nafsi yangu na vile vile kuzusia nafsi zenu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui yetu hii ya leo ikiwa ni khutba yangu ya kwanza fi hayati, katika maisha yangu ambayo tumeishi hapa Likoni pamoja, ikiwa leo ni khutba ya kwanza ya Ijumaa nikiwa ndani ya msikiti huu wa Maulana, nataka kuzungumzia an-nafsu, nafsi ama roho, au kwa lugha nyepesi tuseme moyo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, enyi Waislamu, jueni, tambueni ya kwamba katika mwili huu kuna kinofu. Idha saluhat saluha aljasadu kulluhu, pindi ambapo kwamba kinofu hiki au kinyama hiki kinapokuwa kizuri, kinapotengenea, basi mandhari ya mwili wote inakuwa salama. Mtazamo, muonekano wa mwanadamu yule unapatikaniwa mtazamo mzuri kwa sababu ya kinofu kilichopo ndani ya mwili wako. Leo unaweza pishana na ndugu yako katika Adam, ndugu yako katika Adam alayhi salatu wassalam, lakini kwa sababu ya muonekano wake ukapatwa na hofu. Kama una simu yako mkononi ukaitia mfukoni kwanza, kwa sababu ya mtazamo wake tu pale umemuona mnafatana karibu, kila mmoja apite njiani, lakini ule mtazamo wake tu unakwambia bana, hebu jipange bana, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, simu atia mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu ambaye kwamba umemwona mbele yako ana kinofu kilichopo ndani ya kifua chake kimeharibika. Kinofu hichi ambacho kwamba kilienda kuharibika kimeharibu mpaka mandhari ya nje. Wakadhalik anapatikaniwa mwingine ambaye hujuani naye jana wala juzi, lakini kwa sababu kinofu chake kimekuwa chema na kizuri, wallahi unasalimiana na yeye na hata mna hug, na ni mgeni huja kutana naye, kwa sababu kile kinofu kilichopo ndani ya kifua chake kimekuwa chema na mandhari ikajitokeza hata kwenye appearance yake. Ukishamuona unajua huyu ni mtu wa amani na mwema. Kwa hiyo Mtume akasema, ala, enyi watu jueni, wa inna fil jasadi la mudgha, hakika ndani ya mwili wa kila mmoja wenu kuna kinofu. Idha saluhat, kinofu hiki kinapolelewa vyema kikawa chema, saluha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa vizuri, mwili wote. Mavazi unavaa mavazi mazuri ya heshima, kutembea unatembea vizuri kwa heshima, na hata mamkuzi ni mamkuzi ya heshima. Wa idha fasadat, Na pindi kinofu hiki kinapoharibika, Mtume anasema fasada aljasadu kulluhu, nao mwili mzima unakwenda kuharibika. Kutembea ni kutembea kule kwa ovyo ovyo, kuvaa ni kwa ovyo ovyo, kula ni kwa ovyo ovyo, hata muonekano hivi. Ndio pale tukasema ukishamuona tu ataka rununu yako unaita wapi? Unaidumbukiza mfukoni, kwa sababu anakutishia huyu. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tunakwenda kuzungumzia nafsi ile ambayo kwamba ikishakuwa salama, nayo mazingira yanakuwa salama na mitaa inakuwa salama. Na nafsi hii ikishaharibika, mazingira yanaharibika na mitaa inaogopewa. Inafikia pahali unataka kuabiri pikipiki pale feri usiku saa 3 ama saa 4, unaenda wapi? Abanda pale fulani bana, mimi siendi huko. Kwa nini? Anashindwa, naenda na njia gani? Na sehemu hiyo kuna watu nafsi zao zimechafuka. Ndugu zangu, akumbuke mwanadamu kwamba ndani ya mwili wake anayo nafsi au anao moyo, moyo ambao ndio unaosoma mazingira yake na muonekano wake. Mwanachuoni Abdurrazaq bin Muhsin Al-Badri hafidhahullah anasema fannafsu, basi hii nafsi hii allati baina jambi linsani, ambayo ipo katikati, ipo baina ya ubavu au mbavu za kila mwanadamu, amruha adhimun, cheo chake nafsi na nafasi yake katika maisha ni kubwa mno. Wa sha'naha kabirun, na jambo lake ni la juu kabisa kubwa. Kwa nini nafsi inapata namba moja? Kwa nini nafsi inafadhilishwa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqsama biadadi min makhluqatihi, Mwenyezi Mungu aliapa au ameapa kwa idadi ya viumbe vyake alkibar, tena viumbe vikubwa. Isharatun, akiashiria Mwenyezi Mungu ya kwamba anachotaka kukielezea ni kitu kizito. Mtu anapokwenda kuapa huwa anatoa kiapo kwa kuashiria anachokizungumzia kina uzito, au kama ni ukweli ni ukweli wa hakika, hana shaka. Kwa Mwenyezi Mungu anatoa viapo vitano, tena anaapia viumbe vyake vikubwa vitupu, kwa sababu kuna jambo zito anataka kulizungumzia, ili mwanadamu awe na mazingatio na amwangalie Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Amekusanya idadi ya viumbe vizito anaapa navyo, akiashiria kile anachokiapia ni kitu muhimu mno. Mwenyezi Mungu anatoa viapo katika suratu Ash-Shams juu ya nafsi. Anaanza kutoka aya ya kwanza hadi aya ya 5, anatoa viapo tu, kisha kiapo cha sita anaapa na nafsi yenyewe. Anasema washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Viapo vitano Mwenyezi Mungu anaapa na viumbe tofauti tena vikubwa. Kisha kiapo cha sita Allah anaapa na kile kinachokusudiwa chenyewe ambacho ndiyo kichwa cha maudhui yetu ya leo. Anasema washamsi wa duhaha, naapa kwa jua na mwangaza wake, naapa kwa jua pamoja na mwanga wake. Walqamari idha talaha, na naapa kwa mwezi pindi unapozagaa na kuenea nuru yake.
Wanahari idha jallaha, na naapa kwa mchana pindi mchana huo unapotanda kwenye ulimwengu. Wallaili idha yaghshaha, kisha Mwenyezi Mungu anaapa na usiku unapofinika. Usiku unafinika mchana, Mwenyezi Mungu anaapa nao usiku huo. Wasamai wama banaha, kisha Allah anaapa na mbingu na namna alivyozijenga. Wal ardi wama tahaha, kisha Allah anaapa na ardhi na alivyoitandika au na yule aliyoitandika ambaye ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema wa nafsin wama sawaha, Mwenyezi Mungu anasema ninaapa kwa nafsi na kwa namna Mwenyezi Mungu alipoiweka sawa, au na kwa yule aliyesawazisha nafsi akaiweka sawa. Mwenyezi Mungu anaapa na nafsi yenyewe. Kisha anasema faalhamaha, hii nafsi hii tukaitia ilhamu, tukaitia ufahamu, ilmu maalum, ambapo elimu hii haipo ndani ya Qur'ani wala haipo ndani ya hadithi wala hakuna mwanachuoni ambaye anaweza ifundisha elimu hiyo, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu hii anaituma ndani ya nafsi automatic, yani moja kwa moja, haihitaji mafundisho mtu yeyote mwingine. Mwenyezi Mungu anasema faalhamaha, hii nafsi tukaipatia ilhamu, tukaipatia ufahamu, fujuraha wa taqwaha, tukaipatia ufahamu. Nafsi inajua, iwe imesoma dini au haijasoma, iwe imesoma elimu ya mazingira ama haijasoma, lakini nafsi namna alivyoiweka na kuiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitundika ndani yake ufahamu, ilham, inatambua nafsi jambo ambalo kwamba ni la makosa, nafsi inatambua jambo ambalo kwamba ni la sawa. Ndio pale anarudi mwanadamu, wallahi mimi sikusoma, lakini hapo niambii kitu. Anakubali, mimi sijakaa darasani muda mrefu, wala sijabeba riwayat, wala sijabeba mutashabihat katika Qur'ani, wala sijabeba mansukh, nasikh wa mansukh, lakini katika jambo hili hauwezi kunipiga chenga. Bimaana nafsi yake inamwambia hapana, huu si ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokwenda kuziumba roho, kisha akaziweka kwa muda aliyotaka kuziweka, Mwenyezi Mungu roho zote kabla aanze kuziweka kwenye kiwiliwili, kabla wanadamu waanze kuumbwa, roho zote Mwenyezi Mungu alizishuhudisha roho zote, akaziuliza alastu birabbikum, huko mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu alipotuambia hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwani haijapita muda mrefu, muda ambao huu mwanadamu alikuwa ni kitu kisichotambulika duniani, hakipo. Viumbe vyote vilikuwepo, lakini mwanadamu hakuwepo kwenye ramani ya dunia. Mwenyezi Mungu ameiumba roho au ameiumba nafsi, kisha amekaa nazo, kwa sababu kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu. Mwenyezi Mungu aliumba kalamu kwanza, kisha Allah kaiambia ya kalamu uktub, ewe kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Allah, wa madha aktubu ya Rabb, niandike jambo gani, kitu gani niandike Mola wangu? Mwenyezi Mungu anambia kalamu, uktub maqadir alkhalqi ila qiyami saa, andika maisha, bajeti ya viumbe vyote mpaka kiyama isimame. Kwa hiyo wakati huo roho zipo zishawekwa, lakini muda wake wa dunia haujafika. Kalamu ikaandika habari ya wanadamu, habari ya majini, habari ya malaika na kila kitu mpaka ikamaliza. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema hatta wadauka yadaka fi fakhdhika min alqadar, hata kule kunyenyua mkono wako huu Ukauweka kwenye paja lako, ni miongoni mwa mpango wa Allah. Mwenyezi Mungu akisema mkono basi usifanye kazi, haufanyi. Mwenyezi Mungu akishakuwa amepitisha kwamba macho leo ni siku yake ya mwisho kuona, hayaoni tena. Wallahi utasema nilipotoka msikitini tu sioni kitu, na uoni shekh, kwa sababu iliandikwa huyu bwana atatumia macho haya kwa muda fulani, na ikifika tarehe hii, siku hii, macho anazima. Kwa hiyo kalamu ikaandika mwanadamu na roho zake bado hajaletwa duniani. Kalamu imeandika, roho zimebakia pale zilipowekwa. Mwenyezi Mungu anazishuhudisha, alastu birabbikum qalu bala. E jamaa, mie sio mola wenu? Nafsi zinasema ndio, wewe ndio Allah mola wetu mlezi. Kwa hivyo roho zote, nafsi zote, taghiyan au mumina, ima iwe ni roho ya kafiri mtupa mipaka, ama iwe ni roho ya mumin wa kisawasawa, hii yote ilipata ushuhuda mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikishakuwa imeletwa duniani, Mwenyezi Mungu anaitia ufahamu maalum, inajua kwamba hapa niko pahali pa sawa na hapa niko pahali pa makosa. Kwa hivyo ayati za Qur'ani na hadithi za Mtume ni ukumbusho. Fadhakir bilqurani man yakhafu waid. E Muhammad, kumbusha. Kwa nini? Kupitia aya za Qur'ani, yule anayeogopa kisimamo cha akhera atakumbuka. Kwa hiyo Qur'ani hii imekuja ni ukumbusho, watu wakumbushwe, kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake katika dunia ni nini. Kila mmoja anafahamu Mwenyezi Mungu alimleta kwenye mgongo wa ardhi ili afanye nini? Taata lillahi subhana, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu alishaumba roho zake hizo na akazitundika ufahamu na akazipatia ushuhuda, zikakubali kwamba Allah ndiye mlezi wao na Mola wao. Kwa hiyo tunapokuja msikitini tumekuja kukumbushana wajibu aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa alayhi salatu wassalam, idhhaba ila fir'auna innahu taghi. E Musa na Harun, nendeni kwa Firauni kwa sababu huyu ameiruka mipaka, boundaries zake zote ameshazipita huyu. Faqul hal laka nendeni mkamwambia Firauni, je, unayo nafasi? Unataka kuongoka kutakasika? Kwa sababu alikuwa ameuacha wajibu wake, anaregeshwa kwenye wajibu wake. Kwa ndugu zangu, nafsi ambayo kwamba kila mmoja anayo afahamu ya kwamba amebeba kifaa muhimu sana, amebeba chombo muhimu sana, chombo ambacho anatakiwa akitumie kwa nidhamu ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu anaapa viapo vitano, cha sita anaigusia nafsi yenyewe, anasema kwamba hii nafsi ninaapa nayo na kwa namna tulivyoiweka sawa, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na yule aliyeiweka sawa ambaye ni Allah aliipatia ufahamu, inajua wema wake na inajua uovu wake. Qad aflaha man zakkaha, wallahi amefaulu mwanadamu ambaye atasafisha nafsi yake. Amefaulu mwanadamu ambaye atatekeleza amalu asaliha ambazo matendo hizo zitakuwa sababu ya kusafisha nafsi yake, kwa sababu hii nafsi inasawidika, inakuwa nyeusi kwa madhambi, na nafsi hii inakuwa nyeupe kwa taa. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia qad aflaha, amepata kufaulu man zakkaha, yule ambaye kwamba ataisafisha hiyo nafsi, ataifanyia usafi, amefaulu. Kama vile ambavyo kwenye majumba yetu Tuna sabuni za choo, sijui tuna Jik, sijui tuna acid, sijui tuna nini, kila aina ya chemical, ili tusafishe tiles ya chooni, tusafishe tiles ya jikoni na tusafishe tiles za sitting room. Chemical zote hizi zimeandaliwa kwa ajili ya usafi. Kwa hivyo ibadat, taa wal qurabat, zile ibada zile mbalimbali zimeekwa lengo na kusudio zisafishe ile nafsi. Tunasali ili nafsi zetu ziwe safi, tunafunga ili nafsi zetu ziwe safi, tunasoma Qur'ani ili tusafishe nafsi zetu. Mwenyezi Mungu anatuambia qad aflaha man zakaha, amepata kufaulu yule atakayekuwa bize, atakayekuwa ameshughulika juu ya kuisafisha nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na amepata khasara, amepata khasara yule ambaye kwamba atakuwa ameiteza nafsi yake, ameibwaga nafsi yake, hakuibeba kwa heshima nafsi yake, badala akae msikitini asali, badala afunge sunna ya Jumatatu Alhamis, badala atoe sadakati kwa ajili ya Uislamu wake, badala afanye mema, yeye akaona aekeze senti zake kwenye maasi. Leo Muislamu anaekeza senti zake kwenye maasi, anaongana pale, ananunua mugoka pale, anapeana sadaka ya mugoka pia, wanapeana sadaka hao, wakaa pamoja bana, leo na charara bana, anamnunulia mwenzake, lakini ameshindwa kumnunulia ndugu yake Muislamu chakula aliyeshinda njaa. Na lao atatokea Muislamu, jamani, mwenzenu sija kunywa chai wala lunch, na sasa hivi ni usiku, sijui nitakula nini. Kila mmoja atalaumu, lakini walevi hawalaumiani, wanapokosa mvinyo wananunuliana, hawalaumiani kwamba na wewe kila siku japo una kitu tu. Tena wananunuliana zaidi vilevi hata kuliko chakula. Pombe atakunywa chupa zote na jamaa atalipa na asikie raha kwa kulipa. Wala hawatosengenyana kwamba amekuja mtaani bwana fulani, jana tumekuwa pale fulani akashindwa, nikampiga mimi pombe usiku mzima. Ni sisi tuko msikitini. Ukitoa shilingi 20 hivi ya ndugu yako Muislamu amekwama, ikanunuliwa cha kununuliwa akasaidika, wallahi asipite na mbali kula asikusalimie. Siku hizi bana watu wameharibika bana. Kunani? Juzi tu amekuja hapa na chochote yule, nikamnunulia mimi chakula cha watoto wake ule. Lakini hebu tuangalie ndugu zetu kule nyuma, masahaba Mtume wale tunaojisifia nao kwamba sie ni salafi na wao ni salafi wetu. Hebu tuangalie, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hao ndio wale masahaba Mtume, hao ndio wale masahaba nani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba ambao hawakuwahi kujipiga vifua sie ni salafi, masahaba ambao hawakujisifia wema wao wenyewe, bali kwa tazkia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bali hata Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Bilal, ewe Bilal, amali gani umeshughulika nayo wewe ambayo umeifanya sana? Fa inni sami'tu dafana alaik, mimi ninasikia migongo ya viatu vyako wapi janna, unafanya nini? Mtume wa Allah anataka kujua sahaba wake Bilali ana jambo gani tofauti na wanaojua wao. Sie wanachuoni wetu hawa shamuliza mtu wa kawaida tu, Muislamu wa kawaida tu akamuuliza Sheikh, una amali gani Sheikh? Mimi naona maajabu unapokutazama mimi. Ashawahi? Bali hapana, yeye anaona wingi wa karatasi aliyokwenda kuzisoma ambazo hana kazi nazo, kwa sababu ilmu iliyobebwa na iliyosomwa ingekuwa na kazi na walioisoma, jamii isingekuwa namna hii.
Mitaa isingeharibika kiasi hiki, eti tuna wasomi, eti tuna wanachuoni, madokturi, eti wapo. Yani unaambiwa Mombasa tuna daktari fulani, kuna daktari fulani, kuna fulani, wakihesabiwa wanahesabika namba ya kutosha, lakini hapo kwenye doktorat na doktora wengi ndio jamii imeharibika kweli, kwa sababu zile namba na zile makaratasi hawakusoma kwa ajili ya dawa au tuseme kwa ajili ya dini, kwa sababu ingekuwa kwa ajili ya dini tu hata sisi tungewafahamu vichochoroni humu, tungewafahamu na dawa zao zingeonekana mpaka mitaani, zingeonekana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisema hii nafsi kwamba tumeifundisha, tumepatia ufahamu, inafahamu uzuri wake na uovu wake. La kwanza, yule atakayeshikilizia nafsi yake vizuri na akaielekeza kwenye njia nzuri, huyu amefaulu. Jambo la pili, naye amepata hasara, amekwenda patupu, atakayetweza nafsi yake. Mwanachuoni Abdurrazaq bin Abdul Muhsin Al-Badri anasema, wa amma qawluhu azza wa jalla, ama kauli yake hii Allah, qad aflaha man zakkaha, aslu zakat fi ziyadati fil khair, msingi wa utakaso na kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo mu'min muislamu atazidisha kheri, yani kheri yake ataifanya kwa wingi. Kama ni kusali atasali kisawasawa, kama ni saum atafunga kisawasawa, kama ni sadakat atatoa sadakati kisawasawa, kama ni tilawatul Quran ataisoma Qurani kisawasawa. Kwa hivyo msingi wa mafanikio ziyadatun fil khair. Ili nafsi yako na yangu iwe safi, ni lazima tuwajibike kwenye kuzidisha matendo mema. Walmuradu bil aya, na kusudio la aya hii, anna man saa fi tazkiyati nafsihi, ni kwamba yule atakayekuwa na juhudi ya kuisafisha nafsi yake, wa islahiha, na kuifanyia utangamavu, yani akaiweka sehemu nzuri nafsi yake, bil istikthari min ataat, kwa kuzidisha amali za taa, wal khairat, na amali za khair, wal ibtiadi an shururi wasayiat, na kujaribu anavyoweza kujiepusha na masala ya shar na munkarat. Ili nafsi yako ama yangu iwe safi, nukta ya kwanza, tujitahidi kwenye wema, ujisukume kwenye taa. Nukta ya pili, ujitahidi kuepuka maovu na munkarat. Hapo unatengeneza nafsi yako mwenyewe. Ikishapatikaniwa hali hii, tahaqqaqa falahuhu, sasa kunakuwa na 100% kwa kufaulu, kwamba huyu bwana akishaondoka duniani anaondoka kwa hali nzuri, kwa sababu alijitahidi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile akajitahidi kuepuka hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almu'in walmusaddiqu. Hamdan yuwafi naimahu wa yukafiu mazida. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, ili nafsi zetu ziwe safi, inawajibika kila mmoja azidishe a'malul birr, amali njema. Akishafanya amali njema Muislamu na akajiepusha na maasi, inapatikaniwa hakikisho la kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ama kauli yake Allah aliposema waqad khaba man dassaha, na amekwenda patupu na kupata hasara yule ambaye kwamba ataichafua nafsi yake. Kuichafua nafsi bilmasia, nafsi inachafuka kwa sababu ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Falasi, ama huyu anayemwasi Allah, qad akhfa nafsahu alkarima bifili alatham, ameifunika nafsi yake iliyokuwa tukufu kwa sababu ya milima ya makosa anayofanya. Watamaraha biradhaila walkhasais, kisha akaizunguka nafsi yake kwa mambo mabaya. Waqamaaha wa ahlakaha bifili aluyub, kisha akaididimiza nafsi yake kwa kutekeleza mambo ya aibu. Unapokuwa wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa unatekeleza vitendo vya aibu ambavyo hautarajiwi kuonekana navyo, ukijificha unavifanya au unavifanya kwa kujificha, na ikifikia pahali sasa unamwasi Allah hadharani waziwazi, hii inaashiriwa ule moyo ushakufa. Lakini mwanzo wa hatua mwanadamu hujificha kwenye maasi, mwanadamu hujificha kwenye maasi. Wallahi, ukimpata mtu anamwasi Allah, fahamu alianza zamani akijificha, ikafikia pahali ashakuwa mweusi kwa dhambi, sasa anakuja mbele za watu bwana. Ukimpata mtu sasa madhambi yake hata barabarani haoni tena aibu, huyu fahamu madhambi haya alianza zamani, mpaka ule moyo umepigwa muhuri. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ule moyo ushapigwa stamp. Sasa ndio pale anakuja mbele za watu bwana, haogopi, haogopi kabisa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anafanya hivyo? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha waumini kwenye hali walizokuwa nazo mpaka Allah alete majambo yatakayobainisha waumini wasafi na waumini wa ovyo ovyo. Allah ataleta tu. Kwa hiyo nafsi hii ukishaitangulizia mema, unaifanyia utakaso nafsi yako, na mwisho wa pumzi unapata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi yako hii ukishaitangulizia maasi, wallahi unaimalizana nayo, na mwisho wa siku unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa umeangamia. Kwa hiyo kila mmoja wetu afahamu kwenye mwili wake kuna chombo msingi sana, nayo ni nafsi yake. Aichunge kila mmoja wetu nafsi yake, amtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu an-nafsu sharifa, ile nafsi ambayo kwamba ni tukufu njema, hairidhii maisha ya maasi, hairidhii uchafu, bali daima yule aliyokuwa mwema atajiegemeza na maskani njema, na atajiegemeza na matendo mema, na atajiegemeza na maneno mema, kwa sababu nafsi yake ni ya hali ya juu ya kuheshimika. Na ama yule ambaye kwamba nafsi yake ameididimiza kwenye maasi, atajiweka kwenye maskani chafu, atatenda vitendo vichafu na atazungumza yaliyokuwa machafu. Hii inakuwa mtu ameangamiza nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, cha kuzingatia ni kwamba Mwenyezi Mungu katupatia kiungo hicho, kila mmoja afanye juhudi ya kukisafisha kiungo chake hicho ili azifikie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salatikum.